Yes, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Kama ilivyo kawaida, baada ya ibada tunakuwa na kipindi hiki cha umejifunza nini. Leo nitaenda kuongea na mtumishi wa Mungu hapa, atajitambulisha, halafu utaenda kujua amejifunza nini kwenye somo la leo la Ijumaa ya mkesha wa leo hapa TAG Magomeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Habari ya uzima?
Habari ya uzima nzuri.
Sasa kwenye kipindi chetu hapa nataka kujua leo umejifunza nini kutokana na somo ambalo mchungaji amefundisha leo la moyo mmoja. Umejifunza nini katika somo la leo?
Mtumishi, kama jinsi ambavyo mchungaji amefundisha leo hapa Ezekiel Mkamba kuhusu somo la leo kuhusu wote.
Yeah.
Ninaweza nikanukuu tu katika kitabu pia hiki cha Matendo ya Mitume sura ya pili huu mstari wa kwanza inasema kwamba hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen, amen mtumishi.
Sasa huu mstari unaendana na mstari ambao amefundisha mtumishi leo. Kwa hiyo utaona hapa neno la wote limekuja kukava kama vile ushirika, kama vile umoja katika kujenga mwili wa Kristo.
Yeah. Aha. Ndio, ndio.
Haijalishi kuna changamoto kiasi gani ambazo zinaweza zikajitokeza, lakini neno hili limedumu katika ushirika, limedumu katika umoja, limedumu katika kushirikiana katika mambo yote katika kujenga mwili wa Kristo.
Yeah, kweli kabisa.
Kikubwa zaidi mimi ndio nimejifunza hivyo.
Aha.
Haleluya.
Kiukweli umeelezea vizuri na umeenda na neno moja kwa moja.
Amen.
Zamani hatujaanza na utambulisho, labda unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Daniel Joseph Mhoja.
Aha.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Okay, labda nataka tuambia kwa ufupi ufikaje hapa TAG Magomeni?
Mimi nimefika hapa baada ya kupewa maelekezo, maana mimi naishi jirani hapa, nikapewa maelekezo kwamba pale Mikumi kuna kanisa la TAG.
Aha. Aha.
Basi nikaja hapa nikaonana na watumishi wakanielekeza, wakanipa na mwongozo wa ibada za hapa.
Sawa sawa. Aha.
Amina.
Vizuri sana.
Amina.
Ubarikiwe sana kwa mchango wako.
Amina, amina.
Mungu akubariki.
Amina, amina.
Amina, amina.
Asante.
Amen.